You are not alone. We are not alone. Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama sio mkono wake uliokuwa pamoja nasi, wenye haki na waseme sasa. Neema yake imekuwa imara katika mambo yote. Kitabu kile cha Mathayo 21 ule mstari wa 9, Biblia inasema, tuanze mstari wa 6. Biblia inasema wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakamweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na mkutano waliotangulia na wale waliofuata wakapasa sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Wanamtukuza Mungu. Lakini angalia jambo walilolifanya. Jambo la kwanza, Biblia inasema walitoa mavazi yao wakatandaza njiani. Why? Ili Yesu apite. Haleluya. Wengine walitoa, walikata matawi. Wengine walichukua nguo wakamweka, wakamtandika yule juu ya yule punda ili Yesu apande. Mioyo ya shukrani, kwamba mtu hawezi kuwa na moyo wa shukrani alafu asiweze kuwa na cha kutenda. Yaani shukrani na kutenda ni mapacha. So tutajua moyo wa shukrani kwa mtu endapo atakuwa ni mtu mwenye kutenda. Anafanya nini? Amefanya nini? Lazima uwe sababu ya kurudi kwake kwa Yesu. Lakini usisahau kumpa Bwana sifa siku zote za maisha yako.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kuwa mtu wa sifa, mtoto wa Mungu. Usisahau matendo ya Bwana. Roho ya Mungu inahuzunika juu ya watu ambao wamekosa shukrani. Inahuzunika. Usiwe mtu wa kukosa shukrani. Sikiliza, wengine mnaweza Mungu akawazuia kwenda mbele kwa sababu moyo wa madhabahu uko hivi. Sasa kila mmoja huwa anaona aibu kulingana na aina ya staili ya Mungu wake. Kama Mungu ni mchungaji wake, kuna mambo hawezi kuongea mbele ya kanisa. Kama Mungu pia ni dhehebu lake, kuna mambo pia hawezi kushuhudia mbele ya kanisa. Lakini kama Mungu wake ni mmoja, ni Mungu mwenye uweza na mamlaka, aliyemweka mchungaji na aliyeweka kanisa, kuna kila kitu atakachotendewa lazima aende mbele aseme haleluya.
Yes.
Haleluya kanisa.
Yes.
Niko hapa kumtukuza Bwana.
Amen.
Kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Amenipa amani, amenipa furaha.
Yes.
Nilikuwa mtu wa huzuni, lakini sasa ni